Phina Lyimo. Sasa wewe usiseme tu Phina Lyimo peke yake,
Ndio, ndio. Mm.
Ehe.
unatakiwa useme kinara Phina
Kinara Phina Lyimo.
Na Lyimo.
Lyimo, kama ambavyo kauli mbiu yetu ya East Africa TV
Mm.
Ndio.
pamoja na EastAfricaRadio kwamba mwanamke kwetu sisi ni kinara,
Mm. Mm. Ni
Yes.
kwa sababu mwanamke huwa anaonekana katika mambo mengi, na
kinara ya.
Kabisa.
Mm.
ndio maana sisi tunatambua na tunathamini mchango wake katika hilo, tukasema hata basi
Mm.
Yes.
leo hebu tuangalie katika upande wa uwekezaji.
Mm. Uwekezaji. Lakini Yusta, mwanamke, wanawake kinara ambao wanatusikiliza, MamaMia kinara ambao wanatusikiliza, kuna
Ndio.
Mm.
mwingine pengine anajiuliza, anasikia tu uwekezaji, uwekezaji, lakini hafahamu nini maana ya uwekezaji.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo nawaambia tu wasikilize MamaMia, na muda ndo huu,
Mhm. Hakika.
Mm.
kinara wetu atatueleza nini maana ya uwekezaji na tufanyeje ili tuweze kuwekeza.
Kabisa.
Aswa, na kama ambavyo nimesema kwamba anatoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania.
Mm.
Sasa kuna watu pengine hawafahamu kituo cha uwekezaji ni nini hiki,
Ehe. Mm. Yeah. Ni kipi?
Ndio.
huo uwekezaji kule kituoni unafanyika vipi?
Ehe.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuanza naye kinara wetu Phina Lyimo kutoka Kituo cha Uwekezaji, hebu ataanze kutuambia kwanza kituo cha uwekezaji kinafanya shughuli zipi hasa?
Eh. Mm. Ni kipi? Mm. Mm.
Mm.
Karibu.
Karibu sana Mama Lyimo.
Asante sana.
Mm.
Mm.
Nafurahi kuwa hapa na nyinyi, nafurahi kwa kualika Kituo cha Uwekezaji ili kuja kutoa elimu ya uwekezaji kwa wanawake vinara wote
Yes. Mm.
Ndio.
Mm.
Mm.
wanaotusikiliza sasa hivi.
Mm.
Kama ulivyosema, kwa kweli kuna watu ambao hawajui Kituo cha Uwekezaji ni kitu gani na tunafanya nini.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuambia kwamba watusikilize ili waweze kutuelewa na kujua tunafanya kitu gani, shughuli zetu ni zipi.
Mm. Yeah.
Mm.
Basi kwa kuanza nitaeleza kwa utangulizi Kituo cha Uwekezaji au Tanzania Investment Center kilianzishwa mwaka 1997 chini ya sheria namba 26, sheria ya uwekezaji namba 26.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Na kutokana na sheria hiyo basi TIC imepewa mamlaka ya kuhamasisha uwekezaji, kusaidia wawekezaji kupata vibali na leseni mbalimbali na kikubwa zaidi kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya uwekezaji.
Okay. Mm. Mm. Wow.
Na sio hivyo tu, TIC inatoa huduma kwa
Mm.
Mm.
wazawa na wageni ambapo inasajili miradi ya wawekezaji wote.
Mm.
Mm.
Tusije tukachukulia kwamba kituo cha uwekezaji ni kwa ajili ya watu wa nje tu, hapana,
Mm. Wageni tu.
Mm.
sio kweli.
Mm.
Inatoa huduma pia na kwa wawekezaji wa ndani ambao tunawaita
Mm.
Mm.
wazawa.
Wazawa.
Mhm.
Sasa ni huduma gani basi ambazo zinapatikanika pale kituoni kwetu?
Mm.
Mm.
Wawekezaji ambao wameshasajiliwa na kituo cha uwekezaji ambao kwa Watanzania ambao tunaita wazawa,
Mm.
Yes.
mtaji wao unatakiwa kuwa dola za Kimarekani 100,000 au katika Tanzanian shillings ni kama milioni 230
Okay.
Mhm.
kama hivyo, na kwa wale wa nje ni dola 500,000 au
Ndio.
Mm.
wageni dola 500,000. Sawa eh?
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo mwekezaji sasa akishasajiliwa na kituo cha uwekezaji ni huduma gani anazipata?
Yes.
Mm.
Kwanza kabisa kituo cha uwekezaji kimejitahidi kwa kiasi kikubwa kuzikutanisha taasisi mbalimbali kufanya kazi mahali pamoja, tunaita one stop center au one stop facilitation center,
Mm. Mm-hmm. Yeah. Okay. Mm.
Mm.
ambapo taasisi, idara na mamlaka mbalimbali za serikali ziko mahali pamoja,
Mm.
Mm.
tunaita facilitation center, ambapo sasa hiyo inasaidia kumfanya mwekezaji asizunguke katika idara mbalimbali kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Kwa hiyo akishafika anakuja TIC, huduma zote anazipata pale.
Mm.
Ndio.
Huduma hizo ni pamoja na usajili wa biashara na makampuni.
Mm.
Mm-hmm.
Hiyo tunazungumzia BRELA, wako pale, kuna maafisa wa BRELA wako pale.
Yes.
Vile vile tunazungumzia swala la kupata TIN.
Okay.
Sasa tunajua kwamba wafanyabiashara wote wanatakiwa wawe na TIN.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo kuna afisa wa TRA yuko pale pia kwa ajili ya shughuli hiyo, na vile vile kuna afisa mwingine wa TRA ambaye anashughulikia na ushauri wa mambo ya kikodi, yuko pale.
Mm. Mm.
Tuna mtu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na wenye ulemavu, ambao hawa ni kwa ajili ya kutoa vibali vya kazi, ambapo pale anapata kibali cha kazi daraja A na daraja C.
Mm. Okay. Mm.
Mhm.
Kuna maofisa pia wa kutoka immigration wako pale, au vile vile ni kwa ajili ya kutoa vibali vya ukazi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa wale ambao kina MamaMia pengine wanatoka mataifa mengine wanataka kuja kufanya hapa uwekezaji, hapati zile tafrani tafrani za kuzunguka.
Kwa wahamiaji. Mm. Kila kitu anapata hapo hapo kwenye kituo ya.
Sawa. Yako mengi ambayo utayasikia kutoka kituo cha uwekezaji.
Mm.
Sasa tuangalie nafasi hii, yani tukirudi katika hii nafasi ya mwanamke kwenye uwekezaji, umetaja majukumu mengi ambayo yanafanywa na kituo cha uwekezaji hapa Tanzania.
Mm.
Mazingira ya hapa nchini sasa yanampa vipi mwanamke nafasi katika uwekezaji?
Okay.
Maana umezungumzia mtaji hapo kwa wazawa, umezungumzia mambo ya usajili wa leseni.
Mm.
Sasa je, tuangalie haya mazingira, huyu MamaMia ambaye anasema mimi nataka niingie kwenye uwekezaji, je, yanampa nafasi yeye?
Ndio.
Okay, asante sana mtangazaji kwa swali lako zuri. Lakini nafikiri kabla sijaanza kujibu hili swali, ningependa kueleza tunaposema uwekezaji maana yake ni nini.
Mm.
Uwekezaji ni kitendo cha kuweka fedha au mtaji kwenye kitu au mradi fulani au biashara fulani kwa lengo la kurudisha faida baadaye.
Mm. Mm. Ndio.
Mara nyingi inakuwa ni baada ya muda mrefu, sio swala la leo unawekeza leo unapata kesho.
Mm, kesho.
Hapana, ni swala ambalo inabidi ulivumilie, litakuchukua hata miaka 3 4, lakini mwisho wa siku utakuja kuona faida yake kama kweli utafuata ile masharti ya kiuwekezaji.
Mm. Ndio, halina uharaka ya. Mm.
Kwa hiyo katika hilo sasa tunasema unapowekeza ni kwamba unategemea kuja kupata faida hapo mbeleni.
Mm.
Sasa nirudi kwenye swali lako. Mazingira hapa nchini yanampa vipi mwanamke nafasi katika uwekezaji? Nadhani hilo ndio lilikuwa swali lako la msingi. Kwanza nizungumzie sisi kama TIC tunawapa watu wote fursa za uwekezaji bila kujalisha huyu ni mwanamke au ni mwanamume.
Ndio.
Hatutaki ile kusema tu samani tumbebe mwanamke kidogo, hapana.
Mm. Mm.
Tunataka tuwaweke sawa na wanaume ili tupambanishwe nao, alafu tuone ni nani anakuwa mshindi.
Mm. Mm. Na, yes.
Kwa hiyo kituo cha uwekezaji kinatoa fursa sawa kwa mwanamke na mwanaume wote kuja kuwekeza kadiri ambavyo sheria yetu ya uwekezaji inasema.
Mm. Mm.
Tuna sera mbalimbali nchini ikiwemo sera ya uwekezaji ya mwaka 1996 ambayo ipo wazi kabisa na inatoa mwongozo wa kuwekeza nchini.
Mm.
Hivyo tunawasihi wanawake waendelee kujitokeza zaidi na zaidi kuja kuwekeza, kwa sababu kwa sasa hivi kwa kweli mwamko sio mkubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Miradi mingi imetawaliwa na wanaume.
Wanaume.
Mm.
Kwa hiyo kituo kama kituo kinawakaribisha pia wanawake wasiojione kwamba wako nyuma.
Mm.
Hapana, ni muda wao sasa na wao kuja kuwekeza, kwa sababu tunajua mchango wa mwanamke katika uchumi, tukiamua ni tunaweza kunyanyua uchumi kiasi gani.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Sasa hapo naomba nianze kwa kusema sio masharti, lakini ni
Mm.
Utaratibu.
utaratibu wa kufuata ili uweze kuwa registered, kuandikishwa,
Utaratibu. Mm. Mm.
Usajiliwe tuseme.
Mm.
kusajiliwa na kituo cha uwekezaji.
Mm.
Kwanza kabisa unatakiwa utuandikie andiko la mradi, tunaita business plan.
Mm.
Tunaita business plan.
Mm.
Hilo andiko la mradi ukishaliandika, una vile vile kuna kitu kinaitwa, je, hiyo project yako, huo mradi wako utakuwa sehemu gani? Kwa hiyo utatakiwa vile vile utuletee evidence of land kwamba huu mradi ni hapa nitauweka,
Mm.
Yes.
ili muda wowote tukitaka kuja kukutembelea tunafika hapo.
Mm. Ndio.
Swala jingine ni kwamba utatakiwa kutuletea kitu tunaita makubaliano ya bodi, board resolution, kwamba bodi imekubali kwamba huu mradi kweli
Mm. Imekubali. Mm.
uandikishwe katika kituo cha uwekezaji.
Mm. Mm.
Vile vile tutahitaji kuwa na bank statement.
Mm.
Sawa, ili tuone kweli una uwezo kiasi gani wa kuweza kuendeleza huu mradi
Mm.
Yeah.
wako.
Mm.
Sawa. Vile vile kuna kitu kingine tunaita, of course kuna malipo kwa ajili ya kupata hicho cheti cha uwekezaji
Mm.
Mm.
ambayo ni $1,100 au kwa kiasi hicho hicho kwa nani hela za Kitanzania vile vile.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya kuweza kuandikishwa.
Kikubwa zaidi ni business plan.
Yes.
Ile andiko la mradi ambalo ndio litatoa mwongozo wa kwamba ni kitu gani unataka kufanya. Sawa. Kwa hiyo ukishaleta vile vitu, kuna wataalamu wako pale wanapitia, wanakushauri kwamba hapa itatakiwa hivi, itatakiwa hivi. Mwisho wa siku tunakuandikisha.
Ukiwa unakimbia na mtoto mdogo unamwachia aende kwanza. Alafu ndo unaona unaanza kukimbia ili muweze kufika at the same level, kwa sababu the truth is that we're not. Umeona? Na wanawake wangetupa sisi angalau, if we were, mngeona the same amount of women to the same amount of men ambao wako huko.
Na ukirudi katika ile mitaji yao iko wazi inafahamika huwa inacheza katika kiasi gani cha fedha. Sasa pengine naona kama vile inakuwa ndio pengo la wao kuwafanya wasijitokeze sana katika masuala ya uwekezaji. Sasa tutaliangalia kwa sababu kuna sera ya taifa kuhusiana na uwekezaji na imemtizama vipi huyu mwanamke, kwa sababu kama serikali yenyewe imeweka kwenye ile 10% kwenye kila halmashauri na mtu aliyepewa kipaumbele ni mwanamke, kwa nini kituo cha uwekezaji nacho kisifanye hivyo?
Labda nianze kwa kusema kwamba wanawake tunaweza bila hata kuwezeshwa.
Hakika
tunaweza sana. Kuna tatizo moja labda naweza nikasema ni kwamba wanawake hatupendani. Yeah, hatupendani, hatupendi kufanya biashara pamoja.
Jamani, jamani sisi
hatupendi kuwekeza pamoja. Huo ni ukweli. Kwa sababu ukiangalia wanaume ni kwa nini wanaweza. Wanaume wanaweza wakakutana tu ba hawafahamiani.
Yes.
Lakini ikazuka tu mjadala kwamba kuna biashara fulani au uwekezaji kwenye kitu fulani. Bila kufahamiana, wakafahamiana pale pale na wakaamua kwamba tufanye, wakakubaliana pale na jambo likaenda. Unakubaliana na mimi hilo?
Mimi nakubaliana na wewe.
Tofauti na mwanamke, mnaweza ukatoa wazo lako. Mwanamke mwenzako atakapolisikia, atalisikiliza, ataondoka hapo, atasema okay, tutafanya pamoja, tutakubaliana, lakini itisha labda kikao, basi tukutane siku fulani tujadili ile jambo. Hawatakuja. Hawatakuja. Labda atakuja mmoja, jambo lilikuwa labda la watu watano, watakuja watu wawili.
Wewe unadhani ni nini? Unadhani ni chuki au tu ni vile tumeaminishwa kwamba hatupendani, kwa hiyo na sisi tunakuwa na ile dhana?
Tuna wivu binafsi.
Sio wa kimaendeleo.
Hatuna, bado hatujawa na wivu wa kimaendeleo. Wanaume wameweza kuwa na kuondokana na hiyo, hawana wivu wa kimaendeleo. Tofauti na wanawake.
Yeah.
Hilo naweza kusema, na hilo ndio linalotukwamisha sana sana wanawake. Naomba niseme hilo. Wanawake kama wanawake tukikaa pamoja na kushirikiana, tunaweza tukawa outsmart, tukawapita kabisa
Yes.
Yes.
wanaume. Hiyo mimi naamini.
Yes. Na itakuwa.
Hallelujah.
Tunaweza.
Yaani hiyo na itakuwa.
Tunaweza sana kufanya hiyo, tukawekeza, tuachane na hivi vitu vya kusema nataka nifanye biashara haraka haraka ili ni
Yes. Huwazi next year. Lakini mimi nimeona katika kukaa, mimi mwenyewe ni mfanya biashara na nimetokea mara nyingi kufanya biashara na wanaume kuliko wanawake. Sio kwa sababu ninachukia wanawake, sio kwa sababu labda na, lakini naonaga nikifanya kazi na wanaume kazi inaenda.
Ninachoweza kusema tushirikiane, tuwekeze pamoja wanawake, tushikamane kwenye mambo ya kimaendeleo zaidi, tunaweza.
Yeah. Ndio.
Na pia haya mambo ya chuki kwamba mwenzangu anakuja na wazo la kitu fulani, unaona kwa nini yeye ndo alifanye, unalichukua na wewe vile vile huwezi kwenda kulitimiza, lakini haja yako tu ili umwangushe mwanamke mwenzako. Kwa hiyo naomba tuache kuangushana, tufanye kazi kwa pamoja, tuwekeze kwa pamoja. Na kuna wanawake ambao wanafanya vizuri wenyewe, kuna wanawake ambao wanafanya kazi vizuri wenyewe, wanawekeza, ndio nao nawapa pongezi sana, na hao hao ndio wawe wawavute wale wanawake wengine ambao wako nyuma yao.